Kanuni, ombeni, kanuni, ombeni. Anawaangalia wale watu, wanajua nini katika hao wanafunzi wangu? Kanuni ni nini? Kanuni ni kuomba. Kuomba inatakiwa wampe Yesu habari, wamwambie Bwana, angalia tunaangamia. Yesu asifiwe. Walipoenda tukuamsha, wanaanza kusema na kwa maneno mengine yasiyoeleweka, Bwana, si kitu kwako kama tunaangamia. Anatoka pale anasema upepo tulia. Upepo katulia, kukawa shwari kuu. Unajua alichowaambia? Tukisoma ule mstari unaofuata, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Waoga ndio wale ambao tumesema kwamba ni wagonjwa. Lakini kanuni ni ombeni. Ukiwa na tatizo mwambie Yesu. Nataka nikwambie mchana wa leo, kwa vile sasa tunaenda kuhitimisha, nataka nikwambie kwamba Yesu yuko ndani yako. Usikate tamaa. Kuna wakati unadhani kwamba Yesu amekuacha. Kuna wakati unadhani kwamba Yesu hayupo. Yesu yupo katika chombo ndani ya moyo wako. Hata kama matatizo yanakukuta, hata kama shida zinakukuta, hata kama magonjwa yamekubana, hata kama una shida, haupati chochote, Yesu yuko ndani yako. Anachotaka Yesu anasema kanuni, kanuni, mwamshe Yesu ndani yako. Mwite Yesu ndani yako. Mwite Yesu ndani yako. Uone utendaji wake, uone mapenzi yako. Mwamshe Yesu, usikate tamaa kwamba huna Yesu. Yesu ameniacha. Ni kutokana na udhaifu, ni kutokana na udhaifu. Mwambie Yesu leo kwamba Yesu, nifungue ili nione mapenzi yako. Mwamshe Yesu aliye ndani yako. Yesu unaye, na nataka nikwambie Yesu unaye, yuko ndani yako. Hayo matatizo yote Yesu anataka umwambie yeye. Na nataka nikupe moyo kwamba usizani Yesu kakuacha, na mbinguni utakwenda, lakini ukienda hivyo hivyo ulivyo kule mbinguni pia taji hazitafanana, taji hazitalingana, japo utaingia ni kama kwa moto, taji yako itawaka kama koroboi, lakini wengine taji zao zitakuwa na mwanga mkubwa. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Tusimame kanisa. Tunaenda kuomba kwa pamoja kwa muda wa dakika moja, kila mmoja afungue moyo wake ili Yesu amsikie.